Unajua wanaume hata deals wanaweza kufanya hawaambii wake zao, kwa sababu deals zingine ni za hatari.
Sasa. Eh.
Na ila deals za hatari.
Wa, sasa je?
Yaani deal sio ya kawaida. Yaani mtu ukimwambia, unajua mtu risk amefanya, unajua risk amefanya nini? Nyinyi mnaweza mkawa mmesave akiba. Mwamba kachukua yote kaenda kubeti sehemu. Sio kubeti kwenye hizi nani, ameenda kuiweka sehemu.
Kuiweka sehemu.
Upoteze.
Kwamba nikiwini nimewini, nikipotea nimeondoka.
Nimewini. Nimeondoka.
Akishare na wewe.
Yeah.
Wewe umeshajaza hofu. Ikitokea imepotea inakuwa hasa zile zinapomni zinamnyima vibe. Wakati fulani vitu vinaenda vinatiki zinarudi positive nyumbani.
Na maneno uumba, na maneno uumba.
Hukuelewa. Maneno unaumba, umenifahamu eh? Ile hofu. Sasa wakati fulani namna unapo
Sitakwambia chukua nusu.
Chukua nusu vipi sasa?
hatuwezi sasa kutoboa kwenye nusu.
Inabidi utie mchoo mzigo mzima ili mzigo uwe mwingi.
Ukidondoka.
Mzigo unatakiwa uwe mwingi ndo tunaondoka, tukienda kwenye nusu hatufiki.
Hapana. I disagree.
Umeona tofauti inapokuja kuwepo sasa. Hata tofauti inakuja kuwepo. Sasa kwenye kuhandle wakati fulani wanaume, na ndio maana unatakiwa uishi kulingana na mke wako unavyomfahamu.
Sasa.
Tunapoishi kila siku tunawafahamu. Nyinyi ni mtu wa namna gani, namna unavyo respond, namna unavyo act, namna unavyo receive vitu. Najua nikimwambia hiki kinanuka kwenye hiki, wacha ni hold. Ila nikishafika level fulani nitamuita nimwambie sasa mama sikia nikwambie. Hapo kitu kisha tiki.
Tiki hiyo.
Na kisipotiki sasa.
Unajua kipindi kile sasa ndo risk huo ndo wengine wanaume anatokea ya hold mwenyewe, afu ukisha win sasa unarudi kwenye familia mnashangilia nini ushindi, unamwambia sasa mama sikiliza, unataka nini leo?
Ndio wanaume huo sasa.
Unatamani kusafiri kwenda wapi?
Tena
Wewe unampeleka ana enjoy matokeo, lakini mchakato kama mwanaume ulipitia. Na ndio maana wanaume ni kupitia mambo mengi.
Unasimama nao.
Unajua.